Baada ya hapo kazi nilifanya kwa muda mfupi, miezi 6, nikaiacha.
Kilichokufanya uache kazi ni nini?
Mshahara kwanza ulikuwa mdogo, alafu ni kazi nyingi ngumu.
Ilikuwa ni kazi gani hiyo uliokuwa unaifanya? Ni hizo hizo kazi za ndani au kuna kazi nyingine tofauti na hiyo uliokuwa unafanya?
Ilikuwa ni kazi ya kufanya usafi sehemu ambazo ni majengo ambayo yameshamalizwa, yanamaliziwa finishing kwa mimi nilikuwa nafanya kazi za kufanya usafi. Baada ya kuwa nimepata kazi za kusafisha kwenye hizi nyumba ambazo zimemaliziwa finishing, nikaacha kwa kuwa mshahara wake ulikuwa ni mdogo sana, ambao ulikuwa ukidhi mahitaji ya mimi pamoja na mtoto. Nilivyoacha nikarudi tena kwenye kupaka rangi vyungu vya mapambo. Nimefanya ile pale ya kupaka rangi vyungu, biashara zikawa haziendi vizuri kwa mabosi wale niliokuwa nawafanyia kazi. Nikaacha. Nikatafuta mtu ambaye alikuwa anafanya finishing za rangi za nyumba. Nikamuomba anifundishe, akanifundisha kuskimu, kupaka rangi na vitu mbalimbali. Nimefanya hivyo kwa mwaka mmoja. Nilikuwa nikiishi nyumbani pamoja na mama, lakini changamoto nilizokuwa nakutana nazo pia vile vile pale nyumbani zilikuwa ni nyingi, kwa sababu mama hakufurahia kile kitendo cha mimi kuwa na mtoto. Kwa alikuwa ananitenga. Wakati naishi na mama, nilianza kujishughulisha na biashara ya kuuza matunda. Nilikuwa natembeza matunda ili mradi tu nisikae nyumbani, kwa sababu mimi nina mtoto. Kwa hiyo changamoto iliyokuwa inakuja pale nyumbani ni mama kwanza alikuwa hapendi nikae pale nyumbani. Muda mwingi sana alikuwa anataka nirudi kijijini kwa bibi. Na vile vile ile hali ya kuwa mimi na mtoto kuishi pale nyumbani ni kitu ambacho mama alikuwa hakipendi. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa kike kuna vitu ambavyo nilikuwa nafikiria sana kusema kwamba labda niko na mzazi, mzazi anaweza akawa ananipa mwongozo sahihi wa mimi kupambana, kuwa karibu na mzazi, hata kumuelezea changamoto labda ambazo naweza nikawa nakutana nazo, lakini haikuwa hivyo. Ilifika wakati nashindwa kuivumilia ile hali ya pale nyumbani jinsi ambavyo mimi naishi na mama, kwa sababu nilikuwa natengwa sana, kwa sababu mimi nina mdogo wangu, lakini ilikuwa inafika hatua mpaka mdogo wangu ananidharau. Kwa ile hali mimi kwangu ilikuwa hainipendezi. Naweza nikamwacha mtoto labda kuanzia anaweza akajisaidia kwa sababu alikuwa ni mdogo. Anaweza akajisaidia, lakini mpaka mimi narudi jioni unaweza kumkuta mtoto amejisaidia, hajasafishwa. Hivyo nilikuwa naumia sana. Ikafikia hatua mpaka nikataka kujiua mimi na mtoto wangu.
Pole sana. Kwa hiyo ilikuwaje sasa mpaka ukaamua kufikia hivyo?
Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu nilikuwa nikiamini kwamba yule pale ni mzazi wangu ambaye anaweza akatengeneza ukaribu na mimi, lakini alikuwa tofauti. Kwa hiyo nikawa sina njia nyingine kwa sababu sina msaada wote ule, hata kwa mwanaume ambaye nimezaa naye ilikuwa changamoto. Kwa hiyo vitu vingi sana nikawa nafikiria bila kupata majibu. Nilikuwa nimeshakata tamaa ya kuishi.
Na siku hiyo ambayo mpaka ukafanya hilo tukio, yani hiyo siku ya, labda ni tukio gani ambalo lilikusukuma zaidi kufanya hivyo?
Kwa sababu kuna wakati mama alikuwa ananitolea maneno makali sana. Licha hata ya kuwa kutaka mimi kujiua, kuna mambo mengi sana kama familia ilikuwa inatokea kwenye familia yangu. Kwa sikuwa na uwezo wa kuvumilia kwa wakati huo, kwa sababu sikuwa na hata na watu wa karibu labda kusema kwamba naweza nikawaelezea ni yapi ambayo mimi nayapitia.
Ndio maana mpaka nikafikiaga stage hiyo ya kutaka kujiua mimi pamoja na mtoto wangu. Kitu ambacho kilisababisha mimi nishindwe kujiua siku hiyo, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nalala nje, mama alikuwa anafunga mlango nalala nje, mimi na mtoto, kosa chakula. Na kuna hiyo siku, kwa sababu kuna kazi hata za nyumbani, hata nikitaka kufanya mama alikuwa anakataa kwamba usifanye, atafanya mtu fulani. Na mi pale ni nyumbani, siwezi nikasema kwamba labda mama kuna kazi ya kuosha vyombo nitaacha vyombo hapo na viangalia wakati mi nipo. Kwa hivyo vitu mama alikuwa hataki nijihusishe na kitu chochote kile. Hata nikijaribu kukaa naye labda kwamba labda ni kipi zaidi ambacho labda mimi nitakuwa nimekikosea, ilikuwa ni ngumu sana. Naweza nikaita watu wazima wakaongea naye labda ni nini ambacho nilikuwa nimekosea zaidi kwake, lakini shida kubwa ilikuwa ni kwa nini mimi nimezaa alafu mwanaume nilozaa naye hana msaada wote na mimi. Kwa muda mwingine hata kupigwa, nilikuwa napigwa na mama,
Pole pole.
nashindwa kuvumilia. Kwa hiyo nikawa naona kwa sababu mimi ni huyu mtoto, kwa sababu ya huyu mtoto ndo maana mama mimi ananichukia. Nikanunua sumu, nikawa nimekunywa mimi pamoja na mtoto, lakini kuna watu ambao waliona kuna hali ya tofauti ambayo ipo kwangu. Wakaniwaisha hospitalini pamoja na mtoto. Baadaye ndo kuulizwa, nikamwambia kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hata nilivyoenda hospitalini wakasema huyu katumia dawa fulani kwa ajili ya kutaka kujiua. Baada ya kuwepo pale hospitalini wakanipima, wakajua kwamba nimetumia sumu ya design gani. Nikaambiwa kwamba kuna kesi ya kujibu kwa nini nilitaka kujiua. Nikapelekwa kituoni. Nimekaa pale kwa masaa mawili, hali ikawa sio nzuri kwangu, nikarudishwa tena hospitalini. Baada ya kurudishwa tena hospitalini nikaendelea na matibabu mpaka hali yangu ilivyokaa vizuri nikarudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa wameshafuta lile faili langu la kujibu hiyo kesi ya kwa nini nilitaka kujiua.
Na vipi kuhusu mtoto kwa wakati huo mpaka wanapelekwa kule na nini?
Na mtoto naye walimwahi wakawa wameshamtibia, kwa mtoto hali yake ikawa inaendelea vizuri mpaka alivyoruhusiwa na yeye pia tukarudi naye nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani maisha yakaendelea, lakini nikawa sana jitahidi kukaa karibu na mama, angalau niwe na ni mama, labda kwa sababu ni mzazi wangu, nikawa natafuta vile vitu ambavyo labda naweza nikawa naongea na mama tukawa tuna maelewano mazuri, lakini ilikuwa sio rahisi kwa upande wa mamangu. Nilikuwa najaribu kufanya vile vitu ambavyo labda mama atajenga ukaribu na mimi, lakini haikuwa hivyo.